Na Jaji Mkuu Martha Koome amewahimiza maafisa wa mahakama kukumbatia sera ya kutoahirisha kesi mahakamani ili kurahisisha upataji haki. Koome pia aliwahimiza wanasiasa kutumia mbinu mbadala kusuluhisha kesi ili kudumisha uwiano wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa kamati za watumizi wa mahakama ya mazingira na ardhi, Koome aliwarai wanasiasa kusuluhisha tofauti zao nje ya mahakama ili kudumisha mshikamano wa kitaifa.
We are also encouraging politicians to embrace the court annex mediation in resolving their disputes. We are encouraging the political parties' dispute resolution members to encourage the members of the political parties to resolve their disputes through mediation, because this encourages them to continue working together and to continue working in harmony.
Koome alieleza kujitolea kwa idara ya mahakama kudumisha mfumo wa haki unaoaminiwa na wananchi na ambao unashirikisha kila mtu.
So what you're doing to digitize the land registry and the whole land system is going to have a big, huge impact because it's going to reduce even the number of disputes that come to court.
Waziri wa Ardhi Farida Karoney alisema mfumo wa usimamizi ardhi unaobuniwa na serikali utahakikisha uwazi katika wizara hiyo.
Government is very keen on the development and deployment of the National Land Information Management System because we want to provide one credible source of truth on land and land-related information. That's
Balozi wa Denmark humu nchini Ole Thonke alihimiza umuhimu wa kuboresha usimamizi wa ardhi na uhifadhi mazingira, maoni yaliyoungwa mkono na waziri wa mazingira Keriako Tobiko na mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya ardhi Gerishom Otachi.
Environmental legislation, I know it provides a mechanism to enforce both environmental law, determine disputes, and obtain compensation.
Emerging jurisprudence, international environmental law is important. The governance, legal governance on oceans, how to deal with biodiversity in ocean areas beyond national jurisdiction.
Counties have a role, a major role. In fact, they initiate the process of allocation and regularization of land.
Kamati hizo zitaunganisha mfumo wa mahakama na mbinu za mashauriano. Troy Njue, Darubini.